Labda nikurudishe nyuma tu mtazamaji wa Global TV, siku ya tarehe 5 mwezi Mei, siku ambayo mwanafunzi wa SAUT kampasi ya Mwanza Boaz Sanga alifariki dunia baada ya kuzama katika ziwa Victoria lililopo kando kando tu ya chuo hiki cha SAUT hapa Mwanza.
Kwa mujibu wa baadhi ya watu ambao walikuwa wamefuatana naye marehemu, yani ilikuwa ni kwamba wametembea tu kwenda ziwani kwa lengo la kupiga picha, kutunza kumbukumbu, na ni kitu cha kawaida, sio kwamba wao eti ndo wamekuwa watu wa kwanza kufanya hivyo. Wanafunzi wa chuo hiki, lakini pia hata wakazi ambao wanazunguka eneo la ziwa Victoria wamekuwa wakifanya shughuli zao kwa za kiuchumi, kutembea, kwenda wengine kurefresh mara kwa mara, ila sasa hii ilikuwa imetokea tu wakati wanapiga picha, wamepiga picha pale kwa muda mrefu, sasa wakaanza kufanya na mambo mengine kama hivyo kuchezea maji. Sasa inaonekana alikuwa amesimama kwenye jiwe ambalo lipo kwenye maji. Sasa na lile jiwe lilikuwa na utelezi, ndio hivyo, kwa sababu siku zilikuwa zimetimia, akateleza akaanguka kwenye maji. Alipoanguka kwenye maji, wenzake walishindwa kumuokoa. Baada ya hapo ikabidi watafute watu ambao wanaweza kusaidia, wakapata wavuvi, lakini wavuvi hawakusaidia chochote. Wakatafuta zimamoto. Baada ya kuja zimamoto kusaidia kumtafuta, hakubahatika kumuona kwa wakati huo, mpaka siku ya pili tukio limekuja tayari, yani sasa lishaanza kuwa kusambaa, mtu amekuja kupata mwili tayari mtu ashapoteza maisha. Kwa hiyo ilikuwa kwa namna hiyo hapo, na ni kitu cha kawaida, lakini kwa sababu ndio hivyo Mungu aliandika, hakukuwa na namna, ikatokea hivyo mpaka tumekuja tumempoteza mwanafunzi mwenzetu wa chuo hiki ambaye naye pia alikuwa na ndoto zake katika elimu yake.
Hii ni mara ya tatu chuo hiki kinapoteza mwanafunzi katika mazingira kama haya haya. Sasa wanafunzi pamoja na walimu wanachukua tahadhari gani ili kuhakikisha matukio kama haya hayajirudii? Na tukivuta picha ni kwamba wanafunzi hawa wanatokea katika mikoa mbalimbali tofauti na mkoa ama jiji la Mwanza.
Kutokana na hilo tukio lilotokea, unakuta huyo muwango aliyepatwa na hiyo tatizo, unakuta alikuwepo kwenye hiyo orientation wakati wanatoa hichi kwenye chuo. Kwa hiyo unaweza kukuta alikosa na hakupata mtu wa kuja kumwambia tuliambiwa nini kule kwenye orientation. Kwa hiyo ndio maana unakuta anapata matatizo kama hayo.
Kwa majina anaitwa William John, ni mwanafunzi ambaye anasoma hapa katika chuo hiki cha Mtakatifu Augustino Tawi Kuu la Mwanza. Kuhusiana na swala hili la kupewa orientation ama elimu unapofika katika mwaka wa kwanza, swala lipo. Elimu inatolewa kuelekezwa mazingira mbalimbali kwa sababu tunakuwa ni wageni wote haswa tunapoingia katika chuo hiki. Kwa hiyo unapewa elimu mbalimbali kwamba kuna kitu hiki na hiki na hiki, lakini pia maadili ya chuo yako hivi na hivi na hivi. Kutokana na issue ambayo imetokea kwa kumpoteza kijana wetu wa mwaka wa kwanza katika ziwa hili la Victoria, ni swala la kwanza, ni swala la kusikitisha kwa sababu familia ilikuwa inamtegemea. Lakini pia ukiangalia kwa elimu ambayo inatolewa hapa, ni kweli elimu inatolewa, lakini lazima na sisi tuwe tunajiongeza ili kuepuka hizi riski ambazo zinaweza kuepukika. Unaweza ukasema ilikuwa ni siku yake, lakini pia sometimes tunatakiwa tufanye vitu ambavyo vinaweza kutupa sisi furaha bila kuleta madhara ama vitu ambavyo vinaweza kuleta masikitiko kwa watu wengine. Ukiangalia ile nani kwamba walikuwa wameenda kuoga ama kupiga picha katika maeneo yale kama ilivyokuwa kawaida ya siku zote ambazo wanafanya, lakini huwezi jua siku gani ambayo itakuwa na mkosi kwako. Kwa hiyo ningependa kushauri kwamba maeneo yale ni mazuri kwenda kupata upepo, lakini pia tuache kusogelea zile kingo za ziwa, kwa sababu ukiangalia almost ziwa lile limezungukwa na miamba. Miamba ile mingine unaikuta iko ndani ya maji, na almost ukikuta mwamba ambao uko ndani ya maji utakuta umeshapata ule utelezi ama ule unyevu unyevu wa kijani ambao ukiukanyaga tu unaweza kudumbukia mtoni ama ziwani. Inaweza ikawa ni sehemu ndefu ambayo wewe kwa macho ya kawaida huwezi kuona kwa eneo lile. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sisi wenyewe kama watu ambao tumetoka majumbani kwetu kuja huku kufuata elimu. Vitu vingine hivi tuviangalie ama tufanye vitu ambavyo vinaweza kutupa furaha bila kuleta madhara kwa upande wetu. Lakini pia kitu kingine, tunaweza kufanya vitu ambavyo vinaweza kutupa sisi furaha. Mfano kama naenda kupiga picha, lakini naweza kupiga picha mtu akawa analiona tu ziwa kwa nyuma bila hata kugusa yale maji. Lakini pia unaweza ukafika pale maeneo ya ziwa ukauliza pia wale watu ambao wako pale, kwa sababu kuna wavuvi muda huo unakuta wanafanya kazi zao mbalimbali za kwenda kutafuta kitoweo ama samaki wa kuuza. Unaweza ukauliza kwamba maeneo haya ni eneo gani ambalo lina kina kidogo, naweza kusimama hata kupata picha. Hii inaweza ikaondoa masuala kama hayo ya.
Ya kuja kufanyaje, ya kupoteza nguvu kazi ya taifa.
Tunachokifanya huwa kipindi tunawapokea wanafunzi mwaka wa kwanza, tunatoa ile semina elekezi. Semina elekezi ya wiki 2 ambayo tunawapa hamasa kuhusu mazingira ya chuo, mazingira ya Mwanza kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na jeshi la uokoaji pamoja na watu wa dawati la jinsia. Hii ni katika kuwapa elimu kuhusiana na mazingira mapya wanakwenda kuyaona, maisha mapya nje ya wazazi au mbali na wazazi tunasema. Kwa hiyo mara nyingi tunatoa semina elekezi na kuwaasa kwamba ndio kwenye maeneo ya fukwe ya Ziwa Victoria, na ukiangalia chuo kipo karibu karibuni na fukwe za Ziwa Victoria, na ni sehemu pia ambazo zinatumika kama sehemu ya burudani. Kuna mahoteli, kuna sehemu za starehe. Kwa hiyo tunawaasa kwamba haya maeneo ni mazuri kutembelea kwenda kupata burudani, lakini kujiingiza kwenye sehemu za Ziwa Victoria kwa ajili ya kuogelea kwenye fukwe hizi ambazo sio rasmi ni inaweza ikawa ikaleta matatizo, inaweza kuleta majanga kama hayo ya kuzama maji, ya kuliwa na mamba au kuuawa na viboko na nini. Lakini sasa kwa bahati mbaya labda wengine labda wanakuwa wanapuuzia, au mtu akifika anaona labda wengine anaona labda wale wanajamii wanaoishi mazingira hayo, wale wenyeji wanaogelea, wao wanaona kwamba kumbe kuna watu wa kuogelea. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto na wao wanajiingiza kwenye inapelekea majanga kama haya. Sasa ukiangalia pia mwaka jana aliyefariki pia alikuwa ni mwanafunzi kutokea mkoa wa Manyara. Unaona? Kwa hiyo ni wanafunzi kutoka maeneo ambayo sio hayajazungukwa na hizi maeneo ya maji ambao wanaweza wanaogelea, lakini ni hiyo tunaweza kusema labda ni kutokuwa na uelewa au.
Vyanzo vikubwa vya maji.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.